Asante DJ, tuendelee. Naomba sasa tuongeze spidi kidogo.
Mtazamaji wa Global TV pamoja na Jambo TV, bado tuko hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja tukiendelea kuwaletea tukio hili la kutoa heshima za mwisho kwa ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki katika tukio ambalo lilitokea siku ya Jumamosi pale Kariakoo. Lakini zoezi zima la uokolewaji kwa wale wenzetu wachache waliobaki bado linaendelea kule Kariakoo. Watanzania wamejitokeza kwa wingi hapa Kariakoo, lakini baadhi ya ndugu jamaa na marafiki na wafanyabiashara hapa Tanzania wote wamejitokeza hapa Kariakoo, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa Majaliwa amesema tukio hili ni la kimataifa. Ndio maana hapa tunaona picha ya binti ambaye amezaliwa mwaka 1990 tarehe 16 mwezi wa 11 ndipo maafa yalitokea, lakini bado hatujaweza kutambua jina lake. Naona huyu aliyeshika picha atakuwa ni mama yake mzazi au pengine ni ndugu yake. Bado tukio linaendelea la kutoa heshima za mwisho kwa wale ndugu zetu ambao wamepoteza maisha siku ya tarehe 16 mwezi wa 11 pale Kariakoo. Na zoezi hili ambalo la kuaga ndugu zetu ambao linafanyika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja likimalizika, kila ndugu ataweza kuchukua mwili wa mpendwa wake au mpendwa wetu na kwenda kupumzisha mahali panapostahili au kwenda kuzikwa. Tunaona viwanja vya Mnazi Mmoja vimefurika, viwanja vya Mnazi Mmoja vimejaa, na tunaona wanaotoa heshima za mwisho wamejawa na huzuni machoni mwao kwa kuweza kupita na kuwaaga wapendwa wetu ambao wametangulia mbele za haki. Na zoezi hili limeongozwa na Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa Majaliwa. Zoezi hili limeongozwa na Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa Majaliwa, na hapa tunaona baadhi yao wakiwa wanapoteza nguvu, kitisha mno, lakini sisi tuliwapenda zaidi na Mungu amewapenda pia. Kikubwa ni kuendelea kuwaombea. Tulitamani kuwa nao, tulitamani kuendelea kuwaona, lakini Mungu amewapenda zaidi. Siku ya Jumamosi ni siku ambayo kwa Watanzania ilikuwa ni siku ngumu sana, na wazazi na marafiki. Tunaona hapa kuna mama aliishiwa nguvu na watu wale ambao wanahusika na first aid, wale ambao wanahusika na kuchukua ambao wanaishiwa na nguvu, tayari ameshampeleka mama pembeni. Tutaungana na Grace mtangazaji mwenzetu, labda pengine tutaweza kumjua mama huyu ni nani, ndugu yake ni nani hapo. Tukio hili limegusa Watanzania, tukio hili limewagusa watu wengi mno, na tukio sio la mtu mmoja mmoja, tukio hili ni la kitaifa, na ndio maana umeiona hata serikali yetu toka mwanzo mpaka sasa hivi bado wako hapa wakiendelea kusimamia vyema kuhusiana na tukio hili. Na jana kupitia kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema majeruhi wote watatibiwa na serikali, lakini na mazishi yote yatasimamiwa na serikali.
Wanaopita kutoa salamu zao za mwisho, eneo ni kubwa, lakini pia waombolezaji wanaopita ni wachache, kwa hiyo naomba wengine wapitie upande ule.
Na mazishi yote yatasimamiwa na serikali. Kwa hiyo hapa leo tutashuhudia zoezi zima la familia wakiwa wanachukua miili ya ndugu zao.
Upande wa kulia jukwaa kuu, naomba waombolezaji wengine wapitie upande ule.
Tukio la leo ni tukio kubwa ambalo limekusanya mamia maelfu ya Watanzania hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja wakishuhudia namna ya kutoa heshima ya mwisho kwa wale
Hawajafanya tukio hilo waweze kufanya tukio hilo tafadhali.
ambao wametangulia mbele za haki.
Naomba wengine askari waongoze kule wakati.
Tukio hili ambalo limeongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa lilitokea siku ya tarehe 16 pale Kariakoo majira ya asubuhi, na baada ya tukio kutokea, wale ambao wanahusika na uokoaji walifika kwa haraka sana kwa ajili ya kuweza kuwaokoa wale ndugu zetu ambao walikuwepo katika eneo hile.
Askari, naomba tujipange, waliokwisha maliza kutoa heshima zao za mwisho watoe nafasi kwa wengine ambao
Na mpaka sasa hivi kwa taarifa ambayo ipo ni kwamba watu 86 tayari wameshaokolewa na zoezi zima la uokoaji linaendelea kule Kariakoo. Tukio hili ambalo linafanyika hapa halijasitisha uokoaji Kariakoo. Uokoaji Kariakoo bado unaendelea pale, na wale ambao wanahusika na kuokoa ndugu zetu ambao wamebaki kwenye kifusi kwa uchache bado wako pale. Tunaona vikosi kazi viko pale kwa ajili ya kuokoa ndugu zetu. Na hapa sasa hivi katika viwanja vya Mnazi Mmoja tunashuhudia Watanzania wakiwa wamepanga mstari na kupita pembezoni mwa majeneza kwa kutoa heshima za mwisho kwa ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Na baada ya hapa tukio hili likiisha, tutashuhudia familia ambazo ziko hapa watachukua kila mmoja mwili wa mpendwa wake na kwenda kumuhifadhi pale ambapo wamepanga kwenda kumstiri. Unaona simanzi zimejaa hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Tunaona Watanzania wanapita huku wakiwa wameshikwa na huzuni. Tunaona baadhi ya wafanyabiashara wametokea hapa kwa ajili ya kuweza kuungana na familia hizi kwa ajili ya kutoa faraja na kuaga miili ya ndugu zetu. Ni tukio ambalo kiukweli ni tukio gumu. Fadhili, wengi walikuwa wanaona nilinukuu speech ambayo aliitoa jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Wengi walikuwa wanaona kama tukio linaenda taratibu, lakini kwa baadaye siku ya jana Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alitoa ufafanuzi kwa nini tukio hili linaenda taratibu na leo ni siku ya tatu. Alisema kwamba tukio hili linahitaji akili nyingi kuliko nguvu zaidi. Ndio maana umeona uokoaji wa ndugu zetu ambao wametoka katika eneo lile, na ukiliona lile jengo namna lilivyoporomoka, sio rahisi kwa kutoka watu 86 wakiwa bado hai na wengine tayari wako hospitali. Kwa hiyo tukio hili limekuwa likizungumzwa na watu wengi, kila mmoja anazungumza kwa namna yake, lakini ufafanuzi mzuri aliutoa jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba tukio hili linaenda taratibu kwa sababu linahitaji akili nyingi. Lakini baadaye nilimsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akiendelea kuelezea kwa wale ambao wamebaki kwenye vifusi bado wamekuwa wakipelekewa oxygen na glucose pamoja na maji. Kwa hiyo ili waweze kupata nguvu na afya zao ziweze kuimarika. Pale endapo watakapokuwa wanaokolewa watoke wakiwa bado wana afya. Lakini pia akaendelea kusisitiza kwamba wale ambao wako kule chini wamekuwa wakiendelea bado kutoa ishara ya kuonyesha mahali walipo. Ili tukio tulipongeze sana wale ambao walihusika kwa kuwaokoa ndugu zetu. Tunamwona hapa kuna kaka analia kwa uchungu sana.
Analia kwa uchungu sana sana. Tunamuona kakaangu hapa akiwa analia kwa uchungu.
Hakika ni msiba mkubwa sana
Huu msiba ni mkubwa mno kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao umegusa wafanyabiashara wa Kariakoo.
kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, hususani kwa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo,
Tunaona hapa namna
miongoni mwa masoko ya kimataifa.
wanapita wakiwa na huzuni zaidi,
Leo wafanyabiashara wamejitokeza kwa wingi sana kusindikiza na kutoa heshima zao za mwisho
wakiwa wana huzuni zaidi na zaidi. Fadhili, unaweza kuendelea na matangazo.
kwa wapendwa wao.
Sisi wanaume ni wagumu sana kulia. Nyakati za mwanaume kulia ni chache sana. Ukiona chozi la mwanaume ujue ndani yake kuna maumivu mengi sana. Kwa waliokuwa wanafanya biashara pale, kuna kaka za watu, kuna watu wanategemewa na familia zao, kuna watu wanasomesha wadogo zao, wanasomesha ndugu zao. Yaani kuna watu ni jicho na kichwa cha familia. Kwa hiyo ni mshumaa huenda ukawa umezima katika sehemu ambayo tunaungana na wenzetu ambao wanafanya mahojiano pale. Karibuni. Tuna Grace, karibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.